Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na mada yetu ya Uislamu ni dini ya usawa, na tunaendelea kutoa mifano mbalimbali kuhusu namna gani dini yetu inapotufundisha usawa. Anasemekana kwamba siku moja alipanda Muawiya ibn Abi Sufyan katika mimbar akasema, na yeye akiwa ni khalifa wa Uislamu baada ya makhulafa ar-Rashidin, alishika Al-Hasan ibn Ali kwa miezi 6, alafu baadaye akachukua katika mwaka wa 41 Hijri akachukua khalifa Muawiya ibn Abi Sufyan. Wakati wa khalifa wake alipanda siku moja akahutubu na kusema, kwa hakika Uislamu Mwenyezi Mungu ametufadhilisha sisi mbele ya watu wote. Amesema kwamba Allah ametufadhilisha sisi mbele ya watu wote katika Qur'ani. Allah amesema katika Qur'ani, wa andhir ashirataka alaqrabin, na waonye wa jamaa zako wa karibu, na sisi ni ashiratul aqrabin. Kwa hivyo sisi katika kaumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa sisi. Pia ametufadhilisha Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, na hakika haya mawaidha ya Qur'ani ni ukumbusho kwako wewe na kaumu yako, na sisi katika kaumu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kusema Muawiya akasema, amesema Allah katika Qur'ani, liilafi Quraish, na sisi Quraish kaumu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi zote kuonesha namna gani Allah ametufadhilisha. Je, kuna bora kufadhilishwa na Allah kuliko hivi kwa kutajwa katika aya mbalimbali za Qur'an? Hapo hapo alisimama mmoja katika watu al-Ansar, watu wa Madina, akamjibu, aste aste, pole pole, ya Muawiya, ujue pia na Allah amesema katika Qur'ani, wakadhaba bihi qaumuka wa huwa alhaq, na wamekadhibisha na kukanusha kaumu yako na hii haq, na wewe katika kaumu yake Muhammad. Akaendelea kusema, na Allah alipopiga mfano, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasiddun, na alipopigiwa mfano mwana wa Maryam Nabii Isa, mara watu wako kaumu yako yani wakaupigia kelele, yasiddun, wa anta qaumu, wewe katika kaumu yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kusema, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ewe Mola, kaumu yangu wamepiga pande ya Qur'ani katika aya, wa anta qaumu, na wewe katika kaumu yake. Kwa hivyo pia kama wewe ulivyotaja sifa tatu za kujifadhilisha mbele ya watu wengine, na mimi nimekupa tatu hizi tatu kwa hizo tatu zako za kukujibu, na ukiendelea na mimi nitaendelea. Akanyamaza kimya Muawiya, akashuka. Kadhalika kisa maarufu sana kilichotokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Bilal ibn Rabah na Abu Dharr al-Ghifari. Walikuwa katika majadiliano. Bilal ibn Rabah alisema neno na yule Abu Dharr al-Ghifari akamtukana na kumdhalilisha kwa kumtajia kwamba yeye ni mtoto wa mwanamke mweusi. Akamwambia Abu Dharr, anamwambia Bilal, yabni sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Na hii bila shaka kuleta mambo ya ujahili, jahilia ambayo dini ya Uislamu imekuja kuondoa mizizi yote ya tabia hizi ambazo zilikuwa wakati wa kabla ya Uislamu. Na kitu cha mwanzo kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka kumtukuza Bilal, kuonesha kwamba dini haina mambo ya ukabila wala mambo ya kujiona kwa nasabu fulani. Imeondoa mambo ya apartheid, mambo ya kujiona al-unsuria, Kwamba mimi kabila langu hili, kwa hivyo mimi kama kwamba una haki zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo hapa alimwambia ewe mtoto wa mwanamke mweusi, yani hili neno kubwa sana limemfanya Bilal akasirike mpaka inasemekana alilia, akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kushtaki kwake Abu Dharr akaona bora naye aende mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ya Abu Dharr, aayartahu bi ummi, umemtukana kwa kumtukania mamake. Akamwambia kauli hii, innaka mruun fika jahiliya, innaka mruun fika jahiliya, hakika wewe ni mtu ambaye bado ujahili humu katika moyo wako. Naam, kama jambo lilo lingekuwa limeondoka, basi asingeliweza kumdhalilisha, kumwambia kwamba wewe ni mtoto wa mtu mweusi, yani kama kwamba yeye mnasabi yake Mwarabu ni mweupe afadhali kuliko yule Bilal. Na kwa hivyo kauli ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nzito sana kwa Abu Dharr ya kuweza kulibeba, innaka mruun fika jahiliya. Basi hapo hapo alirudi akaenda mpaka kwa Bilali, akajitupa chini yake, akanambia, hili shavu langu lazima uweke mguu wako juu ya shavu langu mpaka unidhalilishe kama nilivyokudhalilisha wewe, alau itoke ile jahilia ilikuwa katika nafsi yangu isibakie tena. Amejitupa mbele yake akajidhalilisha, akamshikilia Abu Dharr, akamshikilia Abu Dharr Bilal, lazima amkanyage, amwondoshee ile kibri yake na majivuno yake, kiburi kimtoke. Hivyo ndivyo alivyotaka Abu Dharr. Ya Aba Dharr, aayartahu bi ummi, umemtukana kwa kumtajia mamake. Innaka mruun fika jahiliya, hakika wewe ujahili umekuvaa. Hata katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ikhwanukum hawalakum, hawa watumishi wenu watumwa wenu ni ndugu zenu hawa. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah amewaweka chini ya mikono yenu kwa ajili ya kuwatazama na kuwasaidia, sio kwa ajili ya kuwadhalilisha. Faman kana akhuhu tahta yadihi, akiwa mtu yoyote yuko chini yake nduguye, ndugu yake katumia, sio mtumwa wake au mtu yani mfanyakazi wake. Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imuhu mimma yakul, amlishe anachokula yeye, waliyalbisahu mimma yalbis, na amvalishe anachokivaa yeye. Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, wala msiwakalifishe kazi za kupita uwezo wao. Fa in kallaftumuhum faa'inuhum, na mkiwakalifisha basi muwasaidie pia katika kazi hizo. Ahisi na wewe kama na wewe pia unajaribu kuhisi ile tabu anayoipata yeye kwa ile kazi uliyompa. Huu ndio Uislamu unaopinga matabaka, unaondoa majivuno na kujiona kwa mtu kwa nasabu yake, kabila lake, rangi yake, lugha yake au chochote chake. Ni watu wote sawa, isipokuwa ni takwa tu basi.